Endelea kuifanya Uhondo TV kuwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutokea maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi hii leo ni mtoto wa kwanza wa waziri mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Monduli, amezungumzia jinsi ambavyo baba yake Edward Lowassa katika kipindi cha uhai wake alivyokuwa na watoto wake na marafiki zake. Na katika mahojiano hayo aliyoyafanya na Ayo TV kutoka Monduli mkoani Arusha, moja ya sentensi aliyoizungumzia baba yake hakuwahi kumsaliti rafiki yake. Pamoja na mambo mengine, akazungumzia kuwa kwa mara ya mwisho alifanikiwa kuongea na baba yake kwa ajili ya kujua anajisikia vipi na kuwaomba wamletee supu. Akaongeza kuwa baba yake alikuwa ni mwaminifu, yaani akisema wewe ni rafiki yangu, hata je nani amwambie nini, yeye atasema hapana, huyu namwamini ni rafiki yangu na nitahangaika naye mpaka mwisho. Lowassa hakuwahi kumsaliti rafiki yake hata mmoja.
Mara mwisho naongea na mzee alikuwa yuko hospitali Muhimbili. Kwa hiyo tuliongea kwamba anasema anajisikia vizuri basi, lakini kidogo kuna maumivu hapa basi, lakini nileteni, naomba. Nadhani ilikuwa supu siku hiyo kabla hajatokea kidogo tatizo siku ile pale Muhimbili, lakini ilikuwa mazungumzo ya kawaida ya hospitali. Ili neno kwa Kiswahili sio linaitwaje, niseme loyalty. Yaani ni mtu ambaye mimi amenifundisha so karimu. Loyalty nadhani ni ile, yani Kiswahili wanasema kufa na mtu wako. Yani akisema Pasco ni rafiki yangu, hata aje nani kumwambia nini, atasema hapana, ni Pasco namwamini, ni rafiki yangu na mimi nitahangaika naye mpaka mwisho. Na ndio jambo ambalo limemjengea heshima na upendo kwa watu wengi sana, kwa sababu yeye hakuwahi kumsaliti rafiki yake hata mmoja katika historia yake ya uongozi yote. Ni mtu ambaye amewafia rafiki zake wote mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ni jambo kubwa na jambo la kipekee sana ambalo kwa kweli kwa wanasiasa ni wachache sana wenye kipawa hiko. Amewafia watu wake wote vizuri sana. Kwa nadhani hilo ni jambo ambalo mimi nimejifunza na mshukuru Mungu sana. Alikuwa ni baba kama mzazi mwingine, familia yoyote. Anapenda familia yake, anapenda watoto wake, lakini baba mkali, mkali ambao aliamini kutulea kwenye mazingira ya kutupatia elimu bora na kutulinda kwenye imani. Kwa alikuwa ni mtu ambaye hapendi ufanye utani shuleni, lakini pia ikifika Jumapili lazima mwe asubuhi mwe tayari kwenda kanisani kila Jumapili. Kwa aliamini kwamba ukiwa na elimu bora na ukiwa umejengewa kwenye misingi mizuri ya imani, basi unaweza kuwa binadamu bora huko baadaye. Kwa alisimamia hilo sana kama mzazi.